E bwana, kuna hii hapa stori ya wazee wawili walifunga safari kutoka kijijini kisha kwenda tauni kumtembelea binti yao, lakini walichokutana nacho sicho walichokitegemea. Babake inaumiza ile mbaya. Utajisikiaje wewe kama mzazi binti yako anapokukataa mbele za watu na kukutendea haya? Niombe kwanza, kabla ya kuendelea zaidi, jiandae mwenyewe kisaikolojia kuweza kuielewa vizuri movie hii hapa ili uweze kupata funzo. Mimi ni storyteller wako Eli, fanya kwanza subscribe channel ya E7Pass ili uwe mmoja wa familia hii kubwa, lakini pia hautopitwa na movie yoyote nitakayokuwa nimeweka YouTube. Okay, ladies and gentlemen, here we go. Movie inaanza na hawa pa wazee wametoka kijijini kisha kuja town kumtembelea binti yao ambaye anaishi kwenye huo pa mjengo na mume wake, ndivyo wazee wanavyotueleza. Wakiendelea kushangaa uzuri na ufahari wa hili hapa jengo, binti yao anafungua mlango, lakini walipohitaji kumkumbatia binti yao aliwakana. Mzee akasema, Kara, sisi ni wazazi wako. Wakiendelea na mazungumzo pale, akaja mume wake Kara na kusema kwamba nyinyi wazee ombaomba asubuhi kwenye nyumba za watu, kisha kumpiga kisi mke wake. Na kisha Kara akasema eti mimi ni binti yao amekuja kunipata. Mama akasema, lakini ndo weye, nyamaza, kaa kimya paka mweupe bebi, achana na hao wazee maskini, twende zetu ndani wasije katuharibia siku yetu. Kisha wakaondoka kwenda kuendelea kula raha zao, wakaachwa nje hawa wazee na wala wasijue pa kwenda, kwa sababu nauli pekee waliokuwa nayo ni ya kuweza kuwafikisha kwenye hii hapa nyumba ya binti yao, lakini nauli ya kuweza kurudia nyumbani hawana. Je, watafanya nini baada ya kuwa haya yote yametokea? Ndicho walichokuwa akiulizana hawa wazee. Sasa nafikiri utakuwa unajiuliza hawa wazee ni vichaa, wamechanganyikiwa kwamba hawamjui binti yao au la. Babake ukiambiwa kwamba dunia imepikwa ndo hii hapa. Hawa wazee wanamfahamu vizuri binti yao, na story ni hii hapa. Miaka michache iliyopita Kara alikuwa anaaga familia yake kwamba anaelekea town kwenda kupata masomo. Wamezaliwa wawili tu kwenye hii hapa familia, Kara na mdogo wake wa kiume Alex. Sasa Alex anasumbuliwa sana na tatizo la ini. Kutokana na hiyo hali alionayo Alex ikawafanya wazazi waspendi sana pesa katika kumhudumia Alex, lakini hiyo wala haikuwa sababu kuweza kumnyimia haki ya elimu Kara ili kwenda kupata mafunzo. Hali ya uchumi katika hii hapa familia ni mbaya sana, lakini mzee alijibana kwa kadri alivyoweza ili amsaidie binti yake huko atakapoenda asende akapata tabu sana. Mzee akampatia kiasi kidogo cha pesa kitakachomsaidia katika safari yake na huko atakapofika. Basi familia wakawa wanaagana kinamna hiyo. Miaka mingi ilipita bila kusikia jambo lolote lile kutoka kwa Kara. Basi wazee katika kuulizia tauni wakawa wamejua kabisa kwamba Kara anaishi kwenye hii hapa nyumba, hivyo wakawa wamefunga safari ili kuja kumtembelea binti yao. Lakini walichokutana nacho, binti yao aliwakana kisha kuwatimua nyumbani kama mbwa. Da, hii ni noma sana mtu wangu, inatisha ile mbaya. Dunia kweli imepikwa. Sasa wakati wazee wanaondoka, mara wakasikia binti yao anawaita, nyewe wazee maskini. Mzee alifurahi ile mbaya, akihisi kwamba binti yake sasa labda akili imemrejea, amewakumbuka wazazi wake. Kwa amani ya moyo, mama alihitaji kumkumbatia binti yake, lakini akaambiwa kwamba we ajizi unanuka ile mbaya. Sasa wakati kila kitu kinaendelea, kuna housemaid mmoja alikuwa anasikiliza kila kitu na kufuatilia kila kilichokuwa kinaendelea. Kala akawaambia wazazi wake, mimi ni wa town na nyie mnaishi kijijini, nimekuja nini hapa town kama sio kuja kuniharibia maisha yangu tu. Mama akasema kwamba tumekuja kukuona binti yetu baada ya muda mrefu kuwa hapatikani kwenye simu. Mdogo wako Alex alifariki, lakini hukuja hata kwenye mazishi yake. Kara akasema kwamba na hiyo ndio sababu kubwa. Kisha akawacha wazee wake angani wakielewa na wasijue ni wapi pa kwenda kwenye hili hapa jiji. Eti Kara anawalaumu wazazi wake ni kwa nini walishindwa kuokoa maisha ya mdogo wake Alex, lakini ukweli ni kwamba wazee walijitahidi kwa kadri walivyoweza kuokoa maisha ya kijana wao, lakini kutokana na uchumi ulivyo mgumu ikawa ni ngumu sana, na ndipo Alex akapoteza maisha. Basi wazee wasijue pa kwenda, lakini tumaini linakuja. Huyu house girl anasema kwamba atawachukua na kuwatambulisha kama wazazi wake, kisha wataishi kwenye hii hapa nyumba mpaka pale atakapopokea mshahara wake wa huu hapa mwezi, atawagea kisha warudi zao kijijini, kwa sababu amesikia na ameona jinsi gani binti yao alivyowakana, lakini pia hata jinsi walivyokuwa wakidiscuss watapata wapi hela ya kurudi kijijini. Sasa moja kwa moja babake hadi kwa Fazaus na Mazaus walichukia ile mbaya kuona wazee wameingia ndani. Sasa ili Mazaus kuuliza, akaambiwa kwamba nisamee mimi, kwa nini na kwa nini umewaingiza ndani? Niambie, hawa ni wazazi wangu na wamekuja kunitembelea, tafadhali sana naomba wakae hapa nyumbani na watafanya chochote kile mtakachohitaji wafanye ili kunisaidia mimi, lakini naomba sana msiwafukuze. Bosi akasema ni wazazi wako, kwa nini sasa wamekuja hapa wakidai kwamba eti mke wangu ndio binti yao? Akasema kwamba ni kwa sababu tu, sitaki kusikia hiyo sababu, nachojua ni kwamba wamekuja kufanya kazi, kwa hiyo watafanya kazi hapa, kazi zipo nyingi tu. Kisha bosi akaondoka. House girl akamwambia asante bosi, lakini Kala alichukia ile mbaya kwa sababu hajui game linaendaje. Yaani hapendi na hataki kuona wazazi wake wapo karibu na yeye. Unaona mambo hayo.
Hii ni dunia imepikwa je. Basi house girl alikuwa ni mwema sana na mkarimu kwa hawa pa wazee, na kusema kweli aliwachukulia kama wazazi wake unaambiwa. Basi kama jinsi walivyomwahidi boss kwamba watafanya kazi, hatimaye kweli kesho yake kazi ikaanza. Yaani wazazi wakafanyika kuwa ni wafanyakazi kwenye nyumba anayoishi binti yao. Aya, wakati mama anafanya usafi kwenye ofisi ya huyu mkwe wake, akapata device moja. Mara ghafla jamaa akaja. Alikasirika sana na kuchukia baada ya kumuona huyu mama ameshika device, kisha akamfukuza ofisini haraka, lakini mama akasema kwamba alikuwa anafanya usafi tu na kushangaa device kama hiyo kijijini haipo, kwa hiyo hana kosa. Upande wa mzee naye alikuwa anafanya kazi nzito ile mbaya, lakini anafanya haya yote akiamini kwamba ipo siku binti yake atawakubali wazazi wake. Lakini kubwa zaidi, huyo mzee ana kansa ya mapafu, na ndiyo maana kuja tauni kumwambia binti yao ili ikiwezekana waweze kupata pesa ili kumhudumia mzee. Kara baada ya kumwona baba yake yupo katika hii hapa hali alifadhaika ile mbaya. Mama akamwambia anasumbuliwa na kansa mapafu, amekuja kwako kutafuta msaada wa pesa ili apate matibabu pekee. Kara kwa sauti ya chini na kwa pole akasema kwamba hakuwa na taarifa na kwa nini hakumwambia mapema sana kama baba anasumbuliwa na kansa mapafu. Akiendelea kuongea hivi machozi yalikuwa akitiririka kwenye mashavu, kisha baba akasema hatima ya mwanadamu imefungwa katika idadi ya miaka ambayo anatakiwa kuishi, kwa hiyo naye hapo alipo idadi aliyofikia ni muda wowote anaweza kapoteza maisha. Wakiendelea kuongea, mume wake Kara akatokea na kuuliza nini kinachoendelea. Mama akasema muulize mke wako, ndiye anayefahamu kila kitu kinachoendelea. Kara aliyafuta machozi yake na kuvunga kama vile hakuna kitu kilichokuwa kikiendelea wala kilichomuumiza. Sasa kumbe hapa tunaelewa Kara anawapenda wazazi wake, lakini kuna kitu kinachomfanya asiwatambulishe kwa mume wake kwamba hawa ndio wazazi wake. Jamani, mkorofi ile mbaya, lakini ana pesa chafu. Kutokana na ugumu wa maisha kule kijijini, Kara akaamua kuja kujishikiza kwa huyu hapa mwamba ili aendelee kuzichuma pesa. Sasa Kara ameahidiwa na huyu hapa jamaa siku moja atakuja kuolewa, na kwa muda mrefu sana Kara amekuwa akisainishwa document bila yeye mwenyewe kujua, lakini jamaa ana mpango mbaya sana kwa maisha ya Kara. Bila Kara kujua kwamba ipo mtegoni, akaendelea kusaini document akiamini kwamba anamsaidia mume wake baadhi ya majukumu tu. Babake kumbe jamaa ni muuzaji wa viungo vya binadamu, anamuoa mwanamke kisha anamfanya kuwa mke wake, kisha unasaini document ambazo zinaonyesha kwamba umekubali kwa hiari yako kutoa figo na baadhi ya viungo vya mwili bila malipo yoyote, na ndipo jamaa anachukua na kula dili na madokta anaenda kuuza nje. Hii siri mama alisikia kwamba binti yake ipo katika hatari kubwa, na ndiyo maana jamaa kila mwanamke anayekuwa anaishi naye hapendi kusikia kwamba huyu ni ndugu yake wala wazazi wake, ili kwamba isije kumletea shida katika kazi zake. Pasipokujua maskini Kara naye baada ya kujua jamaa ana pesa chafu na akiangalia ugumu wa maisha alionao kule kijijini, akaamua kuingia katika mahusiano na huyu jamaa, kisha akamwambia kwamba yeye ni yatima, hana wazazi kabisa, ili tu kupata kama jinsi ambavyo mchizi alikuwa anahitaji. Sasa mama baada ya kusikia ile mazungumzo akaja akamwambia Usgelo, kisha akamwambia hata ile siku aliposhika kile kidevice yule jamaa aliposhtuka ile mbaya, wakahisi labda utakuwa ni ushahidi tosha wa nini jamaa anachokifanya, kisha ataweza kumshauri binti yake aweze kuachana na huyu jamaa. Basi mama akabidi kuja kuongea tena na binti yake, akamwambia kwamba huyu mume wako hana nia njema na wewe, ana nia mbaya sana. Kara akamwambia naona sasa umejipanga kutoka kijijini ili uje unichawie kwenye nyumba yangu. Mama akamwambia panda binti yangu, lakini na uhakika kwenye hii hapa device unaweza ukapata chochote kitu. Kara akamwambia kwa nini chukue? Mama akamwambia nina uhakika binti yangu, ndani ya hii hapa device kuna maelezo tosha. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nianze kumpeleleza mume wangu, si ndio? Na taarifa yako ni kwamba anataka kunioa mwezi ujao. Mama akamwambia Kara, binti yangu, achana masuala ya ndoa, anahitaji kukuua. Kwa hasira Kara akamweka kofi mama yake, yani noma sana ja. Basi mama akamwambia binti yangu, umeshavuka mpaka, kama mama kunipiga mimi mama yako, tutaondoka kwenye hii nyumba, lakini kuanzia sasa sitahesabu tena kama niliwahi kuzaa mtoto aitwaye Kara. Mama aliondoka huku maumivu yakiwa moyoni mwake yameuzunguka ile mbaya. Mtoto tamaa ya pesa na mapenzi ndiyo yanayomchanganya. Basi akaja kuongea na Usigelo akamwambia, nilikwambia hataweza kunielewa binti yangu, amebadilika sana. Chukua hii hapa device, kama itaweza kusaidia sawa, ila mimi kwa sasa nahitaji kufanya mpango wa kuondoka. Babake upande wa pili mwana si akaingia ofisini, ile kuchekicheki haioni device yake, ikabidi kuangalia kwenye kamera kama kuna mtu aliingia kwenye ofisi yake. Kwa bahati mbaya mama akaonekana pale jinsi alivyokuwa akitafuta device na kisha kuichukua. Jamaa akaona kwamba huyu mzee atamharibia, kisha akamuita mlinzi wake na kumuuliza huyu mzee yuko wapi. Jamaa akasema yupo katika chumba chake. Sasa wakati jamaa ameenda fasta kumcheki mama yake Kara, upande wa pili house girl amekutana Mazaus na anahitaji kuongea naye jambo, lakini Mazaus ana nyodo ile mbaya. House girl akamwambia naomba dakika 5 tu. Mama akamwambia ongea, ninafahamu hawa ni wazazi wako, japo mimi niliwachukua kama wazazi wangu, lakini unavyowafanyia sio. Ipo siku utawapoteza na utakosa kila kitu, utajilaumu maisha yako yote. Sawa, kwa nini walishindwa kupambania uhai wa mdogo wangu hadi akapoteza maisha kwenye mikono yao? Kwa nini? Huyo house girl akamwambia kwamba walipambana kadri walivyoweza, ndivyo alivyoniambia, lakini hautakiwi kuwa na hasira juu yao, wale ni wazazi wako tu. Unakosea sana bosi wangu. Sasa upande wa pili mama alikuwa anakunja kunja nguo kuondoka kwenye nyumba ya mwanae kwa sababu tayari mambo yameshamzidia. Mkwe alimfuata na kumwambia nipatie device kwa sababu hii video inaonyesha wazi ndio uliochukua, lakini mama akasema kwamba ni kwa ajili ya uhai wa mwanangu. Hivi kweli hauna huruma kwa hayo unayoyatenda? Nimesikia kila kitu. Jamaa akamshika lengo, anahitaji kumuua. Mara mwenye mke si akatokea na kusema mwache mke wangu, kisha kumvaa jamaa kama simba mwenye njaa. Mzee mwenye nguvu hana, tayari ana malazi yanamsumbua. Jamaa akamkunja na kumweka ngumi hatari ile mbaya. Maskini na kwa afya ya huyu hapa mzee ilikuwa ni mbaya sana da. Ja. Sasa jamaa alipona mambo yamezidi kuwa mengi, akaenda akachukua silaha kisha akamwambia we mama, nipatie device kabla sijafumua ubongo wako. Bibi naye akamwambia ni uwe tu we shetani. Sasa aliongea kwa sauti kubwa sana hadi walioko nje wakasikia. Fasta haraka haraka ikabidi kuingia ndani, ile anafika anamkuta baba yake yuko chini, alafu mume wake ameshikilia silaha ile anahitaji kuifyatua risasi. Kama movie babake Kala akakimbia kwa wazazi wake, kwa bahati mbaya zaidi ikawa imempata risasi yeye badala ya mama yake. Mchizi ile kucheki hivi akakuta tayari ameshaharibu mambo zaidi. Tayari mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kupata viungo vyake yuko chini pale na hali yake ni mbaya sana, sijui kama atapona. Mama alikuwa analia sana kwa ajili ya binti yake. House girl akasema bosi, bosi tafadhali ita gari la wagonjwa, haitakiwi mtu yote kutoka humo ndani, nyote mnatakiwa mtoke mkiwa maiti. Mlinzi ile kuja anamkuta bosi kashika silaha, alafu mtu yupo chini, akaambiwa kwamba njoo beba mzigo hapo utoe. Mchizi akaruka futi 100 kwamba hataki msala, jamaa akamweka risasi ya bega. Yani bado tu mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Ni milio tu ya risasi kwenye hii hapa nyumba inasikika, ndipo house girl akaona kwamba kama ndo hii hapa unaotafuta tafadhali chukua, lakini usiendelee kuumiza watu wengine wasiokuwa na hatia tafadhali. Usiendelee kuleta hatari tafadhali, tafadhali taratibu. Jamaa akaichukua na kumwambia kaa chini. House girl ikabidi kushuka chini huku akitetemeka ile mbaya. Kisha jamaa akamwambia usinyanyuke hapa chini mpaka pale nitakapoondoka. Yani jamaa kaona kama mbwai basi na iwe mbwai tu. Lakini tayari polisi wameshaizunguka hii hapa nyumba. Je, atafanikiwa kuitorosha device ambayo ina taarifa zote ya namna ambavyo biashara hii imekuwa ikifanyika? Yani madokta wote wapo katika listi, lakini pia hata watu wanaonunua, viongozi wakubwa serikalini wapo ndani ya hii hapo device, taarifa zao. Hivyo ni hatari sana kama hii hapa device itafika katika mikono ya polisi. Basi na ndipo house girl akapata nafasi ya kupiga simu na kuelekeza polisi ni sehemu gani jamaa alipoelekea. Mwamba akiwa kwenye parking anajiandaa kuondoka, mara ghafla polisi wakafika na kumzunguka. Laleki, leo lazima ujibu mashtaka ya vifo vyote ambavyo vimekuwa vikitokea vya wanawake ambao amekuwa akiwaoa. Inatangazwa harusi kubwa ya kifahari babake, afu baada ya wiki mbili tunasikia bibi harusi tayari ameshakata kamba. Basi jamaa alikamatwa yeye pamoja akiwa na device yake ambayo ni taarifa kila kitu. Kwa hiyo kila mhusika atakamatwa kwa wakati wake. Kwa upande wa Kala sasa anapata fahamu ile kufumbua macho, upande wa pili anakutana na house girl. Ilikuwa ni bahati sana kwake kwa sababu risasi haikuzama zaidi ndani, hivyo ikawa rahisi kuweza kuokoa maisha yake. Kala anajutia hivi sasa kwa yale yote aliyowafanyia wazazi wake, lakini kubwa zaidi ameizuia risasi ambayo ingempata mama yake, hivyo at least imemsaidia kusafisha kwa wazazi wake. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani ambavyo Kala alikuwa na mapenzi ya dhati kwa wazazi wake, lakini tamaa ya pesa na mapenzi ya kukurupukia ndiyo ambayo alikuwa ameufunga moyo wake hadi ikafikia kuwatendea vile wazazi wake. Baba na mama nao walikuwa katika chumba kingine wakiendelea kupata matibabu. Hatimaye wakawa wamepewa ruhusa na kuja kuingia kwenye chumba cha binti yao. Walimshukuru sana house girl kwa sababu toka mwanzo alikuwa nao na kutaka kuwaacha kabisa. Kala aliomba msamaha sana kwa wazazi wake na kuambia kwamba naombeni nisamehe sana baba mama, nisameheni sana kwa kuwatendea haya yote, kwa sababu nilikuwa nafanyia hivi ili kumridhisha mwanaume na niweze kupata pesa siku moja. Ukweli ninawapenda sana wazazi wangu na nilikuwa naumia kila dakika nilichokuwa nikikifanya. Baba na mama akasema it's okay, kisha kumshukuru Mungu aliyewapatia uhai kwa mara nyingine. Hebu tuambie umeelewa nini kutoka kwenye hii hapa movie? Maoni yako yaache chini hapo kwenye comment, na kila mmoja ataona nini ulichokiandika. Lakini pia kama utakuwa na issue ya collaboration ya business, matangazo, ni cheki kupitia WhatsApp namba inayopita hapo kwenye screen yako. Mimi ni Storyteller Eli, tukutane tena katika ngoma nyingine.